Naokoka tulifundishwa na waliotangulia kuokoka kwamba pepo haliwezi kutoka bila kufunga. Sasa tulikuwa tunafunga ili tukakemee pepo. Siku moja tukatoka tukiwa tumefunga, tukaenda Machame kule Masama, tukakutana na mama mmoja na pepo. Sasa baba yake amemchukua, alikuwa mwalimu huko Mwanza, amerudi naye kule. Sasa Wapentekoste wamejaa hivi na watu wale wakata shauri wanaomba kwa kupokezana, na sisi tukajiingiza huku, mimi na rafiki yangu mmoja anaitwa Swai, na sisi tukajitutumua huku. Siku ya kwanza bila kulala tumefunga. Siku ya pili, kufika siku ya tatu nimeshajichokea. Maana unakemea alafu sasa mnakula jioni. Fikiri unakemea pepo alafu siku ya tatu pepo halijatoka. Alafu tumefunga. Alafu pepo linafika mahali linawaambia nakwenda, wewe unatusumbua kwa jina toka sasa. Hey! Na wengine wanazunguka hivyo wanaimba moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka. Sasa pepo lina, sijui lilikuwa linatujoke au linatuhurumia, mimi sielewi ilikuwa kwaje. Linafika mahali tunakwenda, nakwenda, nakwenda, mnanichosha, nakwenda, mnaniongoza, nakwenda, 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 nimeenda. Halafu ninyi sasa mnaanza haleluya, Yesu, haleluya, Yesu wewe ni mwema. Wakati mnashukuru nani? Halijaenda. Mnaanza tena upya. Siku tatu nikasema bwana we, uchovu. Nikawaacha pale, nikaenda Mirerani. Kufika Mirerani nikaenda polini kuomba. Niliomba karibu wiki. Wiki ya pili ile nikageuza. Nikaenda kuangalia hivi bado wapo. Nikaulizia wanasema bado. Kwa hiyo nikafunga safari nikaenda. Nikashuka Mbwela stendi. Kaanza safari naenda kule kwa yule mzee Swai ambaye mtoto wake sasa amepata shida. Alikuwa ni tajiri na uwezo. Sasa chai na nini vyakula vimejaa hivi. Watu wanakemea, wakichoka wanakuja wanakula. Inakuwa kama sherehe fulani. Katika yale maombi nilipoomba, nilisema maneno machache tu. Bwana, udhaifu wetu ni mwingi sana. We kumbuka ulichokuja kufanya huko. Hebu nielekeze nafanyaje sasa? Mimi hapa nimekwama. Kwanza nieleze kwa nini lile pepo limetujoki sana siku ile. Unajua Yesu akaniambiaje? Sio wewe unayekemea, mimi nikikaa ndani yako wewe omba lolote. Kama mimi siko ndani yako wewe, hakuna kitakachotendeka. Hakikisha mimi niko na wewe. Nikamwambia sasa uko na mimi? Akasema eh. Sasa saa ile akasema niliwaacha peke yenu. Kumbe kuna kazi ya kujitahidi na kazi iliyo halisi. Nikasema sasa bwana tukubaliane, utaenda? Akasema tutaenda. Haya twende. Tukaenda. Kumbe siku hiyo tangu asubuhi mimi nikitoka Mirerani na magari yale ya saa 12 kule ameshawaambia Yesu anakuja leo. Yesu anakuja leo. Yesu anakuja leo. Yesu anakuja leo. Mpaka nashuka pale kama saa 4, saa 4, saa 5. Anawaambia Yesu anashuka saa hizi, yuko stand. Yesu yuko stand. Na karibia ile nyumba anapiga Yesu huyo! Yesu huyo! Nikasema okay, Yesu. Nikasikia, nikasimama kidogo. Hey, Yesu amesimama. Nikasema mna mwingine. Ni mimi. Ni mimi.
Oh, alafu ile mimi iliinua upako, iliinua nguvu ya kumtumikia Mungu tangu siku ile. Kuna ubabaishaji na ukweli. Mimi sio mbabaishaji na mimi nitakufanya wewe usio mbabaishaji. Haleluya. Inategemea kiongozi anayekuongoza ni mbabaishaji na nyinyi mnakuwa wababaishaji. Kiongozi wenu akiwa mkweli na ile kweli inaonekana kwenu. Ndio. Nikasogea. Sasa kulikuwa na watu watatu. Wote tunaongozana kwenda kwenye ile nyumba. Huyo huyo nikasema okay, wasije wakatujumulisha wote hapa. Mimi nikasimama nikageuzia, nikaona mlango kuingia hivi, wenyewe wanaingia, mimi nikazunguka uwani. Huyo anazunguka uwani. Nikasema hawa hawana kitu hawa. Mimi nikazunguka uwani. Nikazunguka uwani. Kufika uwani nikakaa. Amekaa huko nyuma. Nikasema sasa hamna mwingine. Sasa wote wanaelekeza macho uwani. Yesu yuko uwani. Nikapumzika pale kutoa jasho. Nilipomaliza kutoa jasho nipoe kwanza. Alafu nikainuka. Biblia yangu kwa pani. Huyu anainuka. Wewe muondoko niliotembea hapa siku hiyo. Haleluya! Nilichukua Biblia kama nikaweka kwa pani. Kakunja kama walokole wengi wanavyofanyaga. Huyu anainuka. Nikasema hamna mwingine ambaye ameinuka hapa nani? Mimi ndo nikaa kwenye stuli hapa. Nikaanza. Huyo anakuja. Nikaongelea tangu. Huyo mzuieni. Kwa pozi huna haraka, una Yesu. Oh, haleluya. Biblia inasema wale wamngojao Bwana hawataaibika. Mwambie jirani yako, wacha mawenge, wacha kelele, wacha haraka. Nikadunda tap tap, Biblia yangu kwa pani. Huyo mzuieni. Naenda tu kwa madaha. Sasa watu wamekaa pale na naambia pisha pisha pisha, nafanya tu hivi. Sasa una Yesu. Yule dada anapiga kelele, Yesu huyo, Yesu huyo. Sasa watu wote macho kwangu. Ting. Ting. Yesu huyo. Nikageuka kidogo naangalia na nyuma hivi. Watu wote wako wanashangaa, macho wametoa namna hii. Kutokea kwangu ulikuwa ni mkombozi kaja. Nikaingia msime, mzuieni, mzuieni. Nikaambia wala siongei, nikaambia tu geuza hivi, maana anaficha uso. Aniangalie mimi. Wakamgeuza niangalie. Hey, naungua, naungua. Yesu, Yesu, Yesu. Nikaongeza spidi. Piga kelele. Hora bashanta rabasaka. Wiki hii haitaisha mpaka na wewe unaondoka na cha kwako. Haleluya. Ulokole wa kubahatisha basi. Inatosha. Inatosha. Mwambie jirani yako inatosha. Nilipomaliza pepo likapiga, nakwenda. Kwenda. Walipomaliza wakamuinua, nikamwambia mkalisheni. Unajua saa ile nikasema Yesu akae mahali ambapo sio patakatifu. Yesu anakaa ndani ya mtu mtakatifu. Sio habari za maneno, ni ile kweli ikae ndani yako. Lazima muwe na Yesu.
Nikaondoka pale na wapungia namna, subiri kidogo tukupeleke. Nikasema acheni fujo, msije mkanichukulia Yesu wangu. Yesu oye! Yesu oye! Mwambie jirani yako, mtu asichukue Yesu wako.